Good morning, karibu sana AyoTV asubuhi ya leo siku ya Jumatatu ya tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2018, ambapo AyoTV kila siku asubuhi tuko hapa kwa ajili tu ya kuangazia zile habari zote ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania ambayo yanatufikia hapa mezani kwetu, na leo tukiwa na magazeti mbalimbali, magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Niwakaribishe sana kwa ajili ya kupata habari hizi zote. Jina langu naitwa Alice Tupa. Tupo na Vodacom kama kawaida. Vodacom wanakuambia katika msimu huu wa sikukuu basi ni wakati wako wa kujivunia mapointi mbalimbali tu pale ambapo unapofanya malipo yako na M-Pesa. Kila ambapo unaendelea kufanya malipo yako na M-Pesa ndipo ambapo unajiongezea au kujiongezea tuzo point kutoka Vodacom. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama reli, kisha unachagua avuna point au point, kisha hapo au unaenda namba 10, lakini unafuata maelekezo mpaka pale ambapo unaambiwa vuna pointi zako. Vodacom ya jana furahisha, upo tayari? Nianze na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, na gazeti hili kupitia ukurasa wake mbele, habari kubwa inasema vigogo serikalini kukatwa mishahara. Ndio habari kubwa kwa siku ya leo kupitia gazeti hili la Nipashe kama inavyoonekana hapo, na habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile kuna habari inasema waziri afichua Profesa UDOM alivyokufa na siri moyoni. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile kuna habari inasema msajili afunguka sheria ya vyama. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Umaskini katikati ya utajiri wa madini, hii ikiwa ni habari nyingine pia kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe kama inavyoonekana hapo. Vile vile kuna habari picha. Habari hii inasema kwamba ndege aina ya Airbus A 220 ambayo imenunuliwa na serikali ikiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere JNIA jijini Dar es Salaam jana na kulakiwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais John Magufuli. Ni habari picha hiyo kama inavyoonekana hapo kwa siku ya leo, na habari hii vile vile pia inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa ndani. Vile vile kuna habari ya michezo inayosema kwamba Simba ya lamba bilioni 1.3. Habari ya michezo pia hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Basi ni habari zote hizo kama zinavyoonekana hapa kwa siku ya leo, lakini nyingine zipo mbali mbali kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Pata nakala ya gazeti lako hili kwa ajili ya habari zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuangalie habari za michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe, habari za michezo za kitaifa na kimataifa. Habari hizi zikisema kwamba Simba yavuta bilioni 1.3, Mkude kaanzisha, Kagere akajibu, Chama kawacha Nkana FC na majonzi taifa. Vile vile Pogba amchambua Mourinho, amshukuru. Habari hii inaendelea vile vile kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe. Pata nakala basi ya gazeti hili kwa habari zote hizo kupitia ukurasa wa mbele na wa nyuma kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Mtanzania kwa siku ya leo nalo limeandika JPM awashika pabaya watumishi wa serikali ni wale waliokata tiketi za ATCL na kusafiri, awataka warudishe fedha za tiketi za ndege, aagiza orodha yao, ampa Kapteni Mapunda donge nono kwa kutorosha ndege Kenya. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile kuna habari inasema Dr. Bashiru awaonya wenye uchu wa madaraka CCM. Habari hii ikiwa inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile watumishi wa afya waishi zahanati kwa miaka 4. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 9. Wafugaji kotini kwa tuhuma za kutoa rushwa. Vile vile Simba yaipiga Nkana 3-1. Zote hizi habari utaendelea kuzisoma na kuzipata kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo Jumatatu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania vile vile habari za michezo na burudani kwa siku ya leo zinasema kwamba historia imejirudia, Simba ipiga Nkana 3-1 na kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Vile vile Rihanna asema mashabiki wakae tayari 2019. Pata nakala ya gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo basi kwa habari zote hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa mbele na wa nyuma na nyingine mbalimbali kupitia kurasa za ndani kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuangalie habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti hili limeandika mawaziri watajwa kuihujumu ATCL. Magufuli asema anamshangaa Mungu, apokea ndege mpya aina ya Airbus. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari inasema jeuri ya Mo Dewji anunua gari lenye mitambo ya ulinzi. Ni habari hii ambayo inaonekana kwa chini zaidi hapa ikimuonyesha mfanyabiashara huyo Mo Dewji akiwa ndani ya gari lake hapa, na habari Hii utaendelea kusoma kwa ndani zaidi kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari nyingine mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima zinazosema Zitto asema janga la ajira ni maafa, amlilia msomi aliyejiua kwa kujirusha gorofani. Vile vile Togwa yaua mmoja, 17 walazwa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa pili. Mbwa kuongoza dori ya Christmas. Lakini vile vile habari ya michezo nasema hawaamini kishindo cha Simba. Pata nakala ya gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo basi kwa habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima, habari za michezo na burudani kwa siku ya leo Jumatatu zinasema kwamba hawaamini bao la Mkude la ua. Lakini vile vile Mwana FA asema mimi ndio mtunzi bora. Pata nakala basi ya gazeti hili kwa habari zote hizo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Habari Leo kwa siku ya leo limeandika kwamba Tanzania yaandika historia Afrika, yashusha Airbus A 220 mpaka 300. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa pili. Lakini vile vile JPM awatia kitanzini vigogo 100 wa serikali. Hii ikiwa ni habari nyingine kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine mbalimbali zinasema kwamba rubani mstaafu apewa milioni 10 kwa uzalendo. Lakini vile vile IGP aihakikishia nchi usalama, amani Christmas. Hii ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa gazeti hili la Habari Leo. Habari ya michezo inasema Simba ya Airbus yaitupa nje Nkana FC. Pata nakala ya gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo kwa habari zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, habari za michezo na burudani kwa siku ya leo zinasema kwamba Simba ya Airbus, lakini vile vile timu za ligi kuu za pukutishwa FA, ndoa ya Uwoya, Dogo Janja kizungumkuti, Cheka Dula Mbabe watambiana. Pata nakala ya gazeti hili kwa habari zote za michezo hizi na burudani kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kupitia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo ya Jumatatu. Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo limeandika Tanzania gumzo kufunika mabilionea kwa ndege hii, dunia nzima ziko 40 tu, wamiliki wake wengine ni mataifa tajiri ya Marekani, Korea, Uswisi. JPM wasema yote ni matunda ya kodi kubana mafisadi. Hii ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile kuna habari inayosema kwamba chama aipa Simba bilioni 1.3 kwa bao la videoni. Dr. Bashiru akumbushia zao chai lilivyombeba hadi chuoni. Vigogo 100 kutapika hela za tiketi za ATCL, lakini vile vile JPM amtunza milioni 10 rubani shujaa. Pata nakala ya gazeti hili la Uhuru basi kwa habari zote hizo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru, habari za michezo kwa siku leo na burudani zinasema kwamba bao kali la chama laipa Simba bilioni 1.3, uwanja mzima hiena hiena, Nkana redi ya fia taifa usiku. Lakini Bobani kuanzia Tukuyu. Hii habari nyingine inaendelea kutoka ukurasa 31. Niyonzima kuamua hatima yake Msimbazi. Pata nakala ya gazeti hili la Uhuru kwa siku ya leo basi kwa habari za michezo hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tumalizie na gazeti la Mwananchi kupitia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo ambayo ametufikia hapa mezani kwetu. Gazeti hili likiwa limeandika Pinda asimulia jinsi wapinzani walivyomuumiza. Hii ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini vile vile kuna habari inasema tiketi za ATCL kaa la moto, ndege nyingine ya tua. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4, habari hii ikiambatana na habari picha ya ndege ambayo imetoa kwa siku ya jana. Vile vile kuna habari inayosema kwamba usafiri wa Dar Moshi ni mbinde. Vile vile kuna habari inasema watetezi haki za binadamu wampa tano Askofu Shoo. Tsunami Indonesia jeruhi ya ua 220. Lakini vile vile Afrika ilianza kwa kukashfiwa, imemaliza 2018 kwa kupozwa. Lakini vile vile kuna habari ya michezo inayosema kwamba hii ndiyo Simba. Pata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa habari zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi vile vile habari mbalimbali za michezo zinasema kwamba Simba hii acha tu, lakini Yanga kuleta ubabe FA Cup. Ni habari zote hizo za michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Tuingie katika magazeti ya udaku na tunalo gazeti la Ijumaa kwa siku ya leo, Ijumaa Weekend. Gazeti hili likiwa limeandika kwamba kufungiwa, kufunguliwa Diamond, utata waibuka, rushwa sasa yatajwa, vigogo serikalini wadaiwa kumpa jeuri. Hii ikiwa ni habari kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la udaku la Ijumaa. Lakini kuna habari inasema A to Z Fiesta ilivyofunika damu, JPM ampa milioni 10 kapteni aliyetorosha ndege Kenya. Ni habari hii nyingine pia kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Ijumaa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Ijumaa vile vile kuna habari mbalimbali zinazosema kwamba huku ndugu zake wakisubiri nguo za sikukuu ya Christmas yajiua kisa pesa za bosi, dada yake asimulia kusikitisha. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Mke wa Shetta itetea ndoa yake, lakini midume ya kata maune ya kike live. Ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Ijumaa. Pata nakala ya gazeti la Udaku la Ijumaa kwa habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tumalizie na magazeti ya michezo, na kwa siku ya leo tunalo gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili likiwa limeandika kwamba this is Simba yaika rekodi mpya Afrika, yaifuata TP Mazembe Al Ahly. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini vile vile kuna habari unasema Amri apindua meza kibabe, Dante atuliza presha Yanga, lakini vile vile ajibu Makambo mtegoni, Samatta kaishika Ulaya dili kila kona, lakini Mourinho ndo kaacha majanga Man United. Ni habari zote hizo za michezo za kitaifa na kimataifa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti, habari za kimataifa kwa siku ya leo za michezo zinasema kwamba balaa Mourinho kaacha majanga kwa Koska Man United, lakini vile vile tetesi za mastaa za majuu kwa siku ya leo zinasema wakala anampeleka Messi Inter Milan. Ni habari zote hizo pia za michezo za kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala ya gazeti hili la michezo la Mwanaspoti kwa habari za michezo mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Basi gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo linatukamilishia katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa.